Tunaiombea Tanzania na naomba ujione fahari kuzaliwa Tanzania. Vizuri kuzaliwa Tanzania ni nchi yako, nchi ya amani, nchi ya baraka, nchi iliyojaa neema, nchi ya upendo, nchi nzuri. Kupenda, tamani kuiombea nchi hii. Lakini pia jambo la pili, tumekuwa na maombi kwa ajili ya mkoa wa Njombe ambao nchi nzima imesizima kwa kusikia habari mbaya za kuuawa watoto wadogo. Tumekuwa na maombi wiki nzima na tumeona Bwana akitenda miujiza na mauaji yanaenda kukoma, na waliotenda yale mauaji wameshikwa na vyombo vya dola. Asifiwe Yesu kwa sababu ametusaidia. Hata sasa Bwana ni Ebeneza, kwamba Mungu hata sasa ametusaidia. Kwa hiyo wapendwa wangu mliopo hapa, mjisikie vizuri kuipeleka nchi yako kwenye madhabahu ya Bwana, maana Mungu ni Mungu anayeishi milele, ambaye hashindwi. Kwa neno hili Tanzania itapona, na viongozi wetu wote, rais, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, Mungu atawashika mpaka ngazi ya mwisho ya nyumba kumi. Balozi naye awe na ushindi wa kutoka kwa Bwana, maana Mungu wetu anatosha. Kwa neno hili na kwa maombi ya wiki nzima, Bwana akaonekane mwenyewe kwamba amemsaidia. Na ni kweli nimeshuhudia kwa wiki hili sasa, mapepo na wachawi wameshikwa kwa maana ya nguvu za Bwana ziliwashika na wameaibika. Kwa neno hili nchi yetu iwe na amani.
Mungu kawatetee, Mungu kawaangalie kwa upya, ukawafinyange kwa upya, ukawaponye kwa upya, ukawatetee kwa upya. Ponya ndoa zetu Baba, ponya uchumi wetu Baba, ponya Baba taifa letu, ponya kila mmoja Bwana. Mungu usiwache wagane, Mungu usiache Tanzania, Mungu usiliache Njombe,